Picha nilipiga naye imetrend sana, ukiangalia utaiona, ndio picha iliyopata likes nyingi sana. Kwa nini? Ni kocha ambaye mimi namuadmire sana katika ufundishaji wake, lakini pia hata katika mazungumzo yake na vyombo vya habari. Hajawahi kuandika timu yoyote, ni kocha ambaye anaheshimu. Lakini kusema 58% mimi naungana naye kwa sababu ni kikosi ambacho kweli alipewa kikosi kipya asilimia kubwa. Kwa anajaribu kwanza wachezaji wake kuwajenga kisaikolojia kwamba ninyi bado nyie mkavimba kichwa bwana, kwa sababu kuna wachezaji waliingia pale mwanzoni mwanzoni walipewa nafasi, kina Deborah Fernandez Mavambo ndo akawa star tayari bwana, akasifiwa sifiwa huko akavimba kichwa apate nafasi. Sasa anawaendelea kuwaambia ninyi bado nyie, kuna 42 ziko chini, ndio mzikamilishe ili muwe sawa. Na wale ni wachezaji vijana. Kwa hiyo wanavyoendelea kupewa hiyo motisha na kocha, that's motivation, kwa maana mchezaji anakuwa na jitihada kwamba bana, kumbe nina 58% hadi leo, kumbe bado. Sasa ile Simba inapikwa, Simba tishio zaidi, kwa sababu unapokutana sana timu ngumu ambayo haifungiki, mnyama anaweza kutumia nishati vizuri, kwa sababu anaweza akawa amefanya mazoezi dakika 90 lakini anaifanyia mazoezi karibia dakika 180, sio unaelewa? Anaweza akacheza hata vipindi viwili. Kwa hiyo kwangu ni kitu kizuri anachokizungumza, lakini Simba bana imekamilika. Simba ni kamili gado. Kocha anajenga kikosi, lakini kuna namna anawahadaa pia watu wapinzani wajae kwenye mfumo, timu inajengwa. Lakini pia anajitahidi kuondoa pressure ya mashabiki endapo mnyama akipoteza, lawama zisitupwe kwake kwamba bado anajenga timu, lakini anasema msimu ukiisha atakuwa amepata kile ambacho anakihitaji. Na hata viongozi wa Simba wengi wao nilikuwa naongea nao, wanasema kwamba wao wanajenga timu, hawana pressure yoyote ya ushindi sasa hivi. Wanashinda mechi zao kwa sababu wachezaji pia wanaelekezwa na wanakubali kile ambacho kocha anakielekeza. Kwa hiyo kwangu kusema kwamba anajenga timu na muunga mkono, lakini humo humo ndani anafanya ubaya ubwela. Yaani anajenga timu kwa anafanya ubaya ubwela. Sababu yule Tabora huyo aliyofungwa alikaa nyuma. Tabora aliyomfunga Yanga Afrika goli 3, akamfunga Azam, akatoka na Black Stars sare ya 2-2, ameenda kupaki basi kuanzia dakika ya kwanza. Alafu huyo mtu anakuambia anajenga timu, uogopi mzee? Kuna vitu vinafikirisha. Tabora wamekaa chini kina Odongo. Wako chini. Zemba wako chini. Naelewa vizuri? Wako chini wale wa Kongo wako chini. Simba akapeleka pressure pale pale, pressure pale pale, pressure pale pale akawaweka. Mara ikatokea penalti, Elie Mpanzu Kibisawala akanyumbulika, akanyumbulika, akaguswa kama vile nge amegongwa, akabinuka pale, penalti. Goli. Wanatulia kwamba watu wamefika hawa hapa. Kwa hiyo bana, mnyama anajenga timu huko anafanya ubaya ubwela. Na hizi ni dalili mbaya. Jana nilikuwa napiga hesabu fulani kali mno.
Hesabu zipi?
Yanga. Simba mpaka sasa hivi ana advantage ya point 1 ambaye amemwacha Yanga Afrika point 1. Sijui naelewa vizuri. Na endapo kama mnyama yeye akishinda mechi zake, kwa sababu mikoani amebakiza mechi, ameshacheza na Tabora, atacheza na Fountain Gate ambapo ni siku Alhamis, atacheza na Namungo, atakuwa na Coastal Union. Ukiangalia mechi hizo za mikoani ambazo mnyama anaenda kucheza, akishinda zote na ana asilimia kubwa za kushinda hizo mechi, anarudi Dar es Salaam dhidi ya Azam. Haya ndio anaanza kupambana hapa dhidi ya KMC hapa Dar es Salaam. Sasa unaelewa, timu zinaanza kumfuata hapa. Unaona wazi kama endapo akishinda mechi zake, alafu ile dabi ile ya mtani ndio itakayetoa taswira. Kwa sababu atakutana na dabi tarehe 8 mwezi wa 3, si ndio? Hiyo dabi Simba anataka sare, wakati Yanga anataka pointi 3. Nakupa hiyo, inakuwa kama scenario ya MC Alger na Yanga Lusajo. Na kuzibua ufahamu kidogo, uelewe, ukumbuke.
Ndio.
Simba anataka pointi ngapi kwa Yanga?
Anataka pointi 1, alama 3.
Yanga anataka ngapi? Kwa nini? Kwa Simba tayari ana mtaji wa pointi hii.
Moja.
Kwa hiyo hiyo mechi ya Yanga na Simba inaenda kutoa taswira kama endapo pale kutatokea Simba atashinda ile mechi, Simba tayari anaenda kutangazia pale. Yaani kuna hatihati ya Simba kuja kutangaza ubingwa pale. Hata kama bado kuna mechi nyingine, kwa sababu zingine anazipasua. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo
Gepu linazidi kuwa kubwa.
gap linakuwa kubwa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi hesabu zake anaweka kwa Simba kwa sababu anajua mnyama akimpasua tu pale Yanga Afrika, Simba anaenda kuwa bingwa sababu ameshapasua watu sana. Mpaka leo Simba ameshinda mechi zake kasoro Yanga tu. Katoka sare na Coastal Union pekee, lakini mechi zake anashinda na sio kushinda kwa kishindo, sijui unaelewa. Kwa hiyo ana point 1 advantage.
Yanga anapaswa kushinda mechi zake alafu kumfunga Simba. Akimfunga Simba uhakika. Kwa sababu ukiangalia Yanga naye hataki kupoteza mechi yoyote. Kila mmoja anashinda mechi zake. Kwa hiyo mnyama hesabu zake kama zile za MC Alger ya kuwa na point, kuhitaji point moja kwa mtu ambaye anaweza akampeleka kuwa bingwa. Umeelewa vizuri bwana Lusajo?
Ndio bwana, ndio kwa kweli, tunakwenda na muda bwana.
Umeelewa vizuri? Unakimbia wapi bwana? Haya.
Gazeti la Habari Leo limeandika Yanga kila mmoja ashinda mechi zake, 30 waitwa Twiga Stars kufuzu AFCON. Gazeti hilo likiandika hivyo, lakini nigeukie gazeti la Uhuru kweli daima lenyewe limeandika ni rekodi za kibabe Simba, mastaa Arsenal waonywa. Taarifa hiyo kutoka kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima. Huku gazeti la Mwana Sport lenyewe likiandika hapa acheni mazoea, Fadlu afukuzia rekodi ya Patrick Aussems.
Rekodi ya Patrick Aussems kushinda mechi zake.
Sababu kali sana
Patrick Aussems alikuwa anashinda mechi ngumu, nyepesi, na alishawahi kushinda ile unbeaten, akimbia nayo ile, sio mchezo. Kwa hiyo Fadlu anaenda nazo mdogo mdogo na yuko serious huyo jamaa na jitihada anazo.
na jitihada anazo kabisa.
Yanga ni Mzize, Pacome na Dube, gazeti likiandika hivyo. Taarifa nyingine hapa ni kuhusiana na habari za kimataifa bwana. Haya ndio magazeti ambayo tuko nayo hapa mezani, lakini gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma limeandika mitihani mzunguko walala salama bwana. Huu ni mzunguko wa lala na mkono buriani,
Yaani hapo ukidondosha pointi moja utajilaumu.
ukipigwa umekwisha.
Hapa sasa hivi hizi timu ambazo zinataka ubingwa haitakiwi sare wala kupoteza mechi. Sare ni kwenye hizi timu kubwa sio mbaya. Simba na Yanga kutana wako wao sasa. Unajua kuna mechi kubwa kati ya Simba na Azam, Simba na Yanga, alafu kuna mechi kubwa kati ya Simba na Azam, Simba na Yanga. Lakini pia kuna Black Stars bado anapiga polish, anapiga rangi. Huyo Black Stars aliosajili bado ana mechi ya kurudiana na Simba, bado ana mechi ya kurudiana na Yanga Afrika. Alafu zote ni wapi? Yanga inabidi amfuate, si ndio? Yanga alishamfuata kule.
Na Yanga si atamfuata Tabora
Mechi ya Yanga na Black Stars itakuwa ni tarehe 17 mwezi wa pili.
Yanga atakuwa hapa KMC.
KMC Yanga atakuwa nyumbani. Mechi ya kwanza Zanzibar.
Kwa sababu Black Stars wao waliopt kwenda Zanzibar. Wao watamfuata Yanga. Kwa hiyo Black Stars nao ni timu tishio ambayo inaweza ikagawa majumba pale. Inaweza ikahangaika na Simba wewe ikamng'ang'ania, inaweza ikahangaika na Yanga Afrika ikamng'ang'ania, watu wakaanza hesabu zao upya. Alafu kuna Azam. Azam ya Feitoto. Yanga ukimwangalia kwa Azam unaona ya Azam anamsumbuaga Yanga Afrika. Yanga na Simba naye Azam kuna kitu waga anakifanya. Hesabu ni ngumu sana. Kalkuleta zimeanza upya.
Na mechi ya kwanza Yanga ilikuwa nyumbani dhidi ya Azam.
Ndio.
Sasa atakwenda Chamazi.
Anapelekwa wapi? Kule ambako alikukimbia.
aliko kukimbia anarudi tena bwana
Mzunguko wa pili anakwenda Chamazi.
Bwana.
kule kule kwenye maafa.
Yanga hawatasema kweli kule mbali. Watafute utaratibu mwingine. Lakini Yanga akitaka jambo lake sio timu ya mchezo. Yaani mechi ya Azam mimi nampa priority kubwa tu Yanga Afrika. Ingawa Azam anafanya lolote, lakini Yanga ameshajua mnyama wa mwi amedhamiria ubaya ubwela. Yanga hatataka kupoteza mechi zake kizembe. Labda itokee mistake tu ndogo ndogo au bahati mbaya. Ila Yanga Afrika atashikilia bomba. Yaani katika ligi tamu kweli kutokea. Hii ligi ya msimu ni tamu sana. Sababu kila timu imeimarika. Kipindi kile Yanga anachukua ubingwa, mnyama hoe hahe bwana. Mnyama anapambana na Azam kwa nafasi ya pili, Yanga huyo kashapepea. Awamu hii Yanga wao wanapumulia na wao. Mnyama huyo anapepea, wanabadilishana kama WhatsApp status pale masaa 24, huyo kakaa, huyu kashuka, huyu kakaa, huyu kashuka. Lakini mwisho wa siku ligi imekuwa na mvuto kwa sababu investment iliyofanyika ni kubwa, userious umeongezeka maradufu. Hesabu ni kali. Lusajo, hesabu ni kali.
Raundi ya pili sio mchezo.
Ai, lala kwa mkono wa buriani tena. Nenda kwa usalama inaitwa hii.
Naenda taratibu.
Hata ukiwa kwenye ndege unatazama tu mechi na, lakini shida inakuja kwa sababu usipotazama mechi ya Yanga na mechi ya Simba, hizo timu mbili kubwa, hautapata kuzungumza. Yaani mwisho wa siku nitaanza hapa kung'ata maneno, nitaanza hapa kutumia nishati yangu vibaya. Mimi nilitazama ile mechi yote, nilitazama ile mechi na kauli ya kocha of course nimeisikia kwamba kwa nini anamtumia Israel Patrick Mwenda kama winga.
Ndio.
na anamtumia kama winga wa kulia. Niliona
Anampandisha juu. Tutarajie kumuona Israel Mwenda akiwa kama Gareth Barry.
yes.
Barry alianzia kama beki wa kushoto,
Yeah.
Yes.
lakini anakuja kustaafu kama winga na winga bora kabisa.
Kabisa. Kwangu kuna baadhi ya wachezaji ile ni wake up call kwamba kama hamtafanya majukumu yenu ipasavyo katika maeneo ambayo mnapangiwa kucheza, yupo mtu ambaye tayari amekwisha muonyesha kocha kile ambacho anakifanya. Na to me nilishawahi kusema hizo Patrick Mwenda endapo atarejesha utulivu na discipline yake ikiboreshwa ikiwa ya hali ya juu, ni miongoni mwa hazina tulizonazo kwa upande wa wachezaji wazawa kusema kweli, na muda sio mrefu sana tutamuona kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na you just mark my words hapa. Hebu andika kabisa, leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa pili.
Tarehe 4.
Mwezi wa pili.
Ishafika tarehe 4. Hebu kusafiri nje kidogo ya watu wa mkoa, tarehe 4 inabadilika kule. Leo tarehe 4, andika hapo tarehe 4 leo, mzee wa Friji Bovu anasema kwenye call up ya national team inayofuata, sio kwamba ile nyingine inayofuata, hii ya mwezi wa 3.
Ndiyo. Hii ya mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu hapa kuna break mara baada ya mechi ya Simba na Yanga.
Yes. Na aliona jina la Israel Patrick Mwenda ni kipaji ambacho kilikosa matunzo, kipaji ambacho kilikuwa kama kinaibiwa hivi, tulikuwa tunaibiwa kipaji chake. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hapati game time ya kutosha, alikuwa haonyeshi kile ambacho anacho. Kumbuka yule ni mchezaji ambaye ametokea kwenye academy brother. Yule nyota ametokea Alliance Academy ya pale Mwanza. Fama kubwa sana Israel Patrick Mwenda, ile Alliance ya moto, sijui unanielewa. Ni kijana ambaye tayari alishafanya vizuri kwenye michuano ile ya Gabon under 17. So amepitia misingi yote. Kilichokosekana ni watu ambao wanamuongoza nyuma kwa ajili ya kumuimarisha hasa psychological, lakini pia na mentally. Sasa kijana ameenda Yanga Afrika, timu yenye matarajio na mahitaji makubwa, na anakutana na wachezaji wenye uwezo kwelikweli, magiant wako pale. Kwa hiyo lazima atulize akili na afanye kile ambacho mwalimu anamuelekeza. Nimemwona kwenye ile mechi na swali lako nalijibu kama ipasavyo. Namna ambavyo amecheza kwa dakika zile alizocheza katika eneo la winga kulia, right wing, alitendea haki sana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza alikuwa na ability ya kuweza ku-overlap, kwa maana kushuka na kupanda. Alafu ability nyingine alionayo ni namna ambavyo alikuwa na uwezo wa kuingia deep kuna wakati, alafu anapiga zile crosses ambazo zilikuwa na advantage kubwa sana kuhakikisha kutengeneza mashambulizi kwa upande wa Young Africans. So winga kazi yake kubwa ni moja, kwanza kuhakikisha anakuwa na hiyo technical ability ya kupiga crosses ambazo zinakuwa na faida, lakini pia namna ambavyo anaweza kushuka na kwenda kusaidia fullback wa kulia. Kulikuwa kuna shida hiyo kwa upande wa Yanga Afrika. Kennedy Musonda nakumbuka alipangwa kwenye ile mechi dhidi ya MC Alger. Kibwana Shomari mwisho wa siku akaanza kutumia sasa nguvu, sio akili tena, akiwa amechoshwa katika eneo lile, na Musonda alikuwa ashuki, amebaki tu kule kule juu, anabaki kazi yake tu, hajulikani kazi yake ni nini. Kwa hiyo sasa Israel Patrick Mwenda ameenda kuwaonyesha kwamba winga anapaswa kuwa hivi, kwenda kusaidia fullback, kwenda kuchukua mpira katikati, kuingia deep, sio unaenda kupiga cross kwenye kona. Sio winga wa kizamani, ni winga fulani modern wingers ambaye anaingia deep kabla hajaugawa uwanja, kwa maana kabla hajafika kwenye eneo la kona, alafu anapiga cross ikawa ina faida zaidi, alafu ananyumbulika. Unajua namfananisha na nani? Kwa aina yake ya uchezaji kwa siku moja. Sasa mimi naye ni mzee wa kujimaliza. Namfananisha na uchezaji wake ukimtazama. Kuna watu wana majungu na kuna watu wana roho za korosho humu ndani. Najua mtaanza kusema friji bovu, unamsifia sana kijana. Yaani na kwa
Unataka mfananishe na nani? Chasambia.
Ko Friji Bovu, tutarajie kwamba Israel Patrick Mwenda anaenda kumweka benchi Max Pia Nzengeli pamoja na Ikamia.
wewe Nzengeli mashine nyingine wewe. Kuna watu wa kuwekwa benchi sio Max Nzengeli.
Nafasi ile ile.
Sasa kuna wewe ni kina Pacome za hizi wale. Pacome wewe chezea kistar. Amekuja Mwenda. Kuna watu wataongeza jitihada mle. Ule Israel Mwenda, kama umeshaitazama Arsenal, I'm telling you, Arsenal mmeitazama vizuri yenyewe iliyompiga juzi Man City. Arsenal. Ukimtazama Gabriel Martinelli namna ambavyo huwa anashuka na kupanda. Sijui unanielewa vizuri? Huwa anashuka na kupanda. Gabriel Martinelli anapiga cross. Mwangalie Bukayo Saka namna ambavyo huwa anashuka na kupanda, alafu anagawa uwanja namna ambavyo mguu wake ule unakuwa na hatari. Sasa ile Patrick Mwenda mguu wake wa kulia uko na Power shoot ya maana, kwa maana una nguvu zaidi, na anachezeshwa winga wa kulia. Imagine utakuja kuwa namna gani.
Sasa huko ulikofika David Pasco,
No, sio kwamba namfananisha.
wacha tuendelee na magazeti.
Ngoja bwana, sio kwamba namfananisha.
Unaenda level za juu sana.
Sio no, ni aina yake ya uchezaji.
Ni ngoja tuendelee na haya yake.
Aina yake ya uchezaji.
Tumeshuhudia akiwa Simba baadhi ya gemu kuhimili mikiki mikiki alikuwa anashindwa.
Sasa mfumo wa kocha, mfumo mpya ule.
Hofu mechi kubwa hofu anakuwa nayo huyu.
Wewe mtazameni tena kwa mara nyingine Martinelli na Bukayo namna ambavyo wanacheza.
Unamaanisha kwamba Israel Patrick Mwenda ni mithili ya Gabriel Martinelli na Bukayo
Sio mithili, nimesema aina yake ya uchezaji, ananyumbulika, ana nishati ya kutosha. Nimesema kunyumbulika kwa maana kwenda chini kuchukua mipira, kupanda juu kupiga cross. That is, si ndio?
na wasiwasi na asali iliyokula Tabora.
Asali na nyuki ile.
Bwana gazeti Nipashe limeandika Fadlu Simba hii ndiyo kwanza ipo 58%.
Huyu mzee huyu.
Umesikia hiyo? Bwana, pamoja na ushindi wa magoli 3-0 aliopata kutoka kwa Tabora United, kocha mkuu amesema kikosi chake kwa sasa kimeimarika kwa 58%.
Bado ngapi?
Ndio nusu na nchi moja.
Kwa bado 40 na ngapi?
Yaani hapo bado 42.
42. 42 ajazie. Sasa hapa mimi leo nasema ni kweli Fadlu anajenga timu na anajenga kikosi. Sisi nilikuwepo pale, tulimuuliza maswali akawa anajibu. Na kuna picha nilipiga naye imetrend sana, ukiangalia utaiona. Ndio picha iliyopata likes nyingi sana. Kwa nini? Ni kocha ambaye mimi namuadmire sana katika ufundishaji wake, lakini pia hata katika mazungumzo yake na vyombo vya habari. Hajawahi.